Uliza maswali. Wengi wa Wakenya wanahisi ni kwamba hizi pesa they cannot be accounted for, na ni pesa ambazo wanahisi kwamba zimehusiana na ufisadi. Na Mheshimiwa Didmus amesema mjinyonge, yeye ako na pesa na atatoa.
Ukweli wa mambo ni kwamba that is not true. Hayo ni propaganda na haiwezekani kuwa ni pesa ya ufisadi.
Ehe.
Kama kungekuwa na pesa ya ufisadi, idara ya EACC ingekuwa imechunguza na imepeleleza. Haiwezekani wabunge karibu 290 eti wao wote kwamba haiwezekani. Kwa hivyo Liz, nataka niwaambie Wakenya wenzangu, vile ndugu yangu Mheshimiwa Didmus amesema, hizi hela ambazo tunachanga, hizi ni hela ambazo sisi tunapata mishahara zetu, tuko na mabiashara na tuna marafiki ambao wanakuja wanatupatia support, tunashikanisha hela. Kisha ngoja nikuulize, wakati nikienda leo katika kanisa nipeane shilingi milioni 1, utasema hiyo ni pesa ya ufisadi?
Muda wangu umekamilika. Wengi wa Kenya ndio wanauliza, na nitaendelea kukuuliza wewe na Mheshimiwa Didmus kila wakati nikiwapata.
Na ndio ninajibu nikisema sio pesa ya ufisadi, ni haki yetu, ni jasho. We are also taxpayers, tunalipa ushuru.
Kwanza kuna huyu anaitwa Chris Kiliko anasema you are doing well pamoja na Didmus, lakini anauliza mbona hizi pesa msikusanye, mpe Ministry of Education ifanye masuala ya elimu, mpeane zifanye masuala ya elimu. Amesema Didmus haiwezekani.
Haiwezekani.
La hapo ndipo nakamilishia, maanake nikiendelea itakuwa zaidi.
Niko tu na kitu kimoja kwa sekunde 30. I think we should be reasonable. Kama sasa nimeona mtu mwingine ya upinzani anasema ati kwa sababu ya kifo ya Ojwang ati DIG Eliud Lagat ati ajiuzulu.
Wanauliza
Eliud Lagat ni DIG of National Police Service. Yeye anafanya kazi kubwa ya Kenya mzima. He has got no business going to sit at Central Police Station directing what should be done there. Eliud Lagat is not an OCS of Central Police Station.
ila jana pia kumbuka alitajwa.
Tuangalie yeye ni mlalamishi kwa maswala ambayo wachunguzi wa polisi walichukua kaza kufanya uchunguzi. So when you are a complainant, does it mean that you are responsible for whatever happened to that person that has been arrested?
Kile ambacho ninajua ni kwamba tunangoja uchunguzi na utakamilika, na tuna
You don't. Wacha uchunguzi ufanywe, and we should avoid this blanket condemnation about, oh, so and so should resign, oh, so and so should do well.
and someone lost the only child whom they have had their own life.
And I want to advise our media houses in Kenya, if you want to be credible, you should stop airing the news about Omollo, because this is a man who is sick, this is a man who should be taken to a hospital for checkups and for treatment.
Mheshimiwa Didmus Barasa, I know where you are heading. Thank you so much. Thank you so much for coming and thank you so much Zair kukua katika awamu hii ya Ukumbi wa Siasa. Nakamilishia hapo. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kwa heri kwa sasa.